Mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G. Bwana, Simamia TV tumetinga katika wilaya ya Kahama, mkoa wa Shinyanga, lakini hapa tuko katika mtaa wa Phantom kupitia mwenyeji wetu ambaye leo ametuleta huku, ametuambia mtaa unaitwa Phantom, lakini hapa tutapata kuzungumza na watu wanaopatikana hapa katika mtaa huu, lakini mazungumzo yetu yatakuwa ni mazuri zaidi. Lakini kukumbushe kwa wewe ambao unatazama Simamia TV, unaweza ukasubscribe vile ukashare na kuweka comment yako kwa hiki ambacho tunakifanya. Lakini Simamia TV tumetanua wigo zaidi baada ya kupita mikoa mbalimbali, tumesema sasa tuje mkoa wa Shinyanga katika wilaya ya Kahama, na kama navyoenda hivi naenda kuzungumza na watu wanaopatikana hapa. Habari yako bro?
Salama, hali vipi?
Salama. Unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Nuru Juma.
Ni mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa hapa hapa Kahama.
Okay, wewe ni mwenyeji hapa?
Ni mwenyeji kwa muda lakini sio sana.
Labda una miaka mingapi maeneo ya hapa?
Hapa na almost kama miaka mitatu minne hivi.
Okay, wewe ni mwenyeji tayari. Okay, labda mtaa unaitwa mtaa gani?
Huu mtaa unaitwa Phantom.
Phantom.
Eh.
Wilaya ya Kahama, kata gani?
Wilaya Kahama, hii ni kata ya Nyasubi.
Nyasubi.
Eh.
Okay, sasa tumekuja kuzungumza na nyinyi hapa Simamia TV, lakini tunatamani kufahamu labda kwa hapa Kahama kuna kitu gani cha tofauti labda na sehemu nyingine
Kwamba kuna kitu gani?
Cha ambacho kinapatikana hapa Kahama zaidi tofauti na mikoa mingine?
Hapa kuna vitu vingi. Lakini sana sana huu mkoa unafahamika kama, hii wilaya inafahamika kama wilaya ya madini.
Wilaya ya madini.
Ndo kitu ambacho kinatofautisha na wilaya zingine.
Kwa kuna migodi gani huko ya madini ambayo kwa mtazamaji ambaye labda hajawahi kufika Kahama anatamani kufahamu?
Hapa kuna migodi, kuna mgodi mkubwa na kuna migodi midogo midogo. Tuna mgodi wetu mkubwa wa Buzwagi, lakini pia tuna migodi midogo midogo mingi sana ambayo inazunguka wilaya hii ya Kahama.
Vipi kwenye shughuli za maisha labda kwa jiji la Kahama, gharama zake zikoje tofauti na sehemu nyingine?
Ni kawaida tu kama miji mingine.
Kama miji mingine. Labda bidhaa zake kwenye upatikanaji, labda matunda nini, kuna unafuu wote?
Ni kawaida tu kama upatikanaji unakuwa ni mkubwa kwa sababu hapa ni mjini. Maana mwisho wa siku ni kwamba mkulima kama atalima kijijini, mwisho wa siku atakuja kuuza hapa mjini. Na bidhaa yote inayotoka kijijini ikifika mjini, mwisho wa siku huwa inakuwa kidogo ina cost kidogo tofauti na kule inakozalishwa. Kwa hiyo upatikanaji wa bidhaa upo ni mkubwa kwa sababu huu ni mji, na mwisho wa siku ni kwamba gharama ya maisha ni kawaida tu kama miji mingine.
Sawa. Kwa sasa kwa Tanzania tuna rais wetu Samia Suluhu Hassan. Labda unamwambia neno gani rais wetu?
Aendelee kuchapa kazi, aendelee kupiga kazi kama slogan yake ilivyo kwamba kazi iendelee. Na sisi tuko nyuma yake.
Sawa, kwa mtazamaji wa Simamia TV ambaye anakufuatilia muda huu unamwambia kitu gani?
Mtazamaji anayetufuatilia sasa hizi, tuendelee kupiga kazi.
Kupiga kazi.
Tuendelee kupiga kazi.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kwa kumalizia, majina yako sema unaitwa?
Majina yangu naitwa Nuru Juma.
Okay, asante sana. Mimi nikushukuru.
Haya, nashukuru.
Bwana mtazamaji wa Simamia TV, jamaa hapa amezungumza, lakini kuna bro hapa namuona pembeni yake. Bro, mambo vipi?
Safi sawa, niambie.
Kwa majina unaitwa nani?
Emmanuel Enoch.
Emmanuel.
Enoch.
Okay, asante. Nimekufahamu majina yako, lakini Simamia TV tumekuja hapa kuzungumza na nyinyi. Labda unaweza kutuambia una muda gani hapa Kahama, ni mwenyeji au una miaka mingapi?
Na miaka 4.
4. Ni mwenyeji wa wapi?
Wa mwenyeji wa kata ya nani? Ya Nyasubi, mtaa wa Phantom.
Okay, sawa. Sasa kitu gani ambacho labda ungependa kuambia watazamaji wa Simamia TV ambao wanatazama saizi kutokea Kahama? Kahama kuna fursa gani ambazo labda mtu anaweza akatoka sehemu huko alipo aje huku anaweza akaipata fursa ambazo zinapatikana zaidi huko?
Fursa hapa ziko mbalimbali, hususan biashara, mambo ya madini, ndio itokalisha hapa mjini. Tuko kwa sababu hiyo.
Na wewe ni mchimbaji? Kwa hiyo mtu akija Kahama anachimba madini anapata fursa. Hamna fursa nyingine mbali na madini, maana madini ni fursa kubwa sana pia.
Kuna fursa ndogo ndogo zipo kama biashara nimekwambia. Kama biashara ndogo ndogo hizi matunda, maduka. Biashara ni nyingi tu.
Labda mazingira ya Kahama labda na sehemu nyingine, kama umesha kutembelea miji mingine, unaonaje utofauti wake
Utofauti wake kwenye maisha?
kwenye maisha?
Tofauti upo mkubwa kwa sababu ya kazi mbalimbali zilizopo hapa. Ukulima upo hapo, mazao yanazalishwa kama kawaida. Namshukuru Mungu, mambo yanaenda.
Sawa, neno la kumwambia mtazamaji wa Simamia TV ambao unatazama saa hizi kutokea hapa Kahama.
Hapa hivi.
Kuambia hapa tuendelee kufanya kazi. Mungu atapende, mambo yatapendeza, Mungu anayasimamia vizuri. Mambo yako safi.
Sasa mimi nikushukuru sana.
Asante.